Na mimi nikaambiwa kwamba wakati Wallace ananiambia, ananiita au ananialika kuja hapa, akasema kwamba humu kuna wengine mnafanya biashara, kuna wengine ni wajasiriamali, si ndio? Na mna shauku sana ya kujua kwamba inafikia sehemu mtu anasema mimi inakuwaje biashara yangu mbona haiendi? Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sasa unajua wangapi wanasikiliza Radio Uhai? Wangapi mnasikiliza kile kipindi cha Jumapili, kile cha Fikiri Tofauti cha uchumi cha binti moja anaitwa nani? Kuna Jumapili kinaanza saa 3 usiku mpaka saa 4. Inakuwa na Jacqueline. Wangapi wanasikiliza hicho kipindi? Mimi ndio huwa nafundisha hicho kipindi. Nafikiri kama unasikilizaga redio, hii sauti sio ngeni kwako. Lakini huwa kina marudio siku ya Jumamosi, Jumapili, kuanzia saa 11 jioni. Kwa hiyo tunafundisha vitu vingi kuhusu maisha. Na kwa nini tunavifundisha hivi? Tunavifundisha kwa sababu wakati mwingine hivi vitu hatufundishani. Lakini tunataka hata watu waliomo kanisani wajue hata thamani ya fedha aifahamu. Najua kuna mtu anaweza akaiona fedha imedondoka kama pale, akaiona ya kawaida, lakini ile fedha ina thamani yake. Na ndio maana juzi nikasikia, nafikiri mamlaka za fedha zinasema sasa hivi hata kama umepandwa na mori kiasi gani unaimba, hakuna kurusha fedha chini, si ndio? Maanake ina thamani. Sasa Watanzania wenzangu wakati mwingine hawajui thamani ya fedha, lakini ukienda nchi za watu huko wanajua thamani ya fedha ikoje. Sasa haya masomo tunawafundisha kanisani, kama hivi mtumishi wa Mungu ametuita, tunafundishana. Mimi hata wakiwa wanne wale si wewe niite, nitafundisha hata kama ni wawili, kwa sababu unajua kama kanisa pia linahitaji watu waliokuwa kiuchumi, ili hata tukisema jamani tunahitaji viti, watu kama wamekuwa kiuchumi, wala michango hung'ang'anizi kihivyo. Ukisema kidogo tu anakuambia mchungaji usiseme sana, mimi nitaleta hivi viti vya upande huu nitanunua vyote, kwa sababu anasema hivyo kwa sababu uchumi yuko vizuri, si ndio? Kwa hiyo tunajifunza ili kwamba tuweze kukua kiuchumi, kwa sababu wakati mwingine haya hata tunaokwenda mashuleni huko hatufundishi wakati mwingine haya masomo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujifunza ili kwamba tuweze kujua mambo machache ambayo yamo. Nitaonesha mambo machache ambayo yamo ambayo tutaweza kuyafikia, kwa sababu nikiamua kufundisha semina ile iwe full kabisa, angalau nianze Jumatatu mpaka Jumapili ili tupitie vipengele vingi. Sasa leo ni kama tunaonyeshana, tunapita sehemu utakuta mtu akakuonyesha, basi hata hayo ambayo tutajifunza Mungu atawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi humu mnafanya biashara? Wangapi humu ni wajasiriamali? Aha. Kwa hiyo hii lugha tutakao kuwa tunaiongea humu, angalau kuna mtakuwa mnanielewa elewa, si ndio? Lakini kuna wengine, nani anajua kufungua Biblia kwa haraka? Nitakuwa namwambia ananisomea, wale tutakuwa nasoma. Unajua kufungua kwa haraka. Nitakuwa nikisema mahali wewe unanisomea haraka. Kwa hiyo lugha tutakayokuwa tunaiongea humu itakuwa ni lugha ambayo tunaelewana. Wangapi wanataka angalau wajifunze hii wakaanze biashara? Kuna wengine wanataka kwenda kuanza biashara. Wangapi mko kwenye vikundi na vikoba huko? Aha. Sasa nikiweza leo nitafika mpaka huko mnako kwenye mambo ya mikopo. Nitafika tuone hata mikopo. Je, mikopo ni mizuri? Na hata kama unataka kukopa iweje? Si ndio jamani? Hey. Sasa tuanze na vifungu hivyo. Vifungu vya msingi unaweza ukawa unaandika, lakini wakati unaandika sasa, akina mama ni wazuri sana. Unajua mama anaweza akafanya kazi tatu kwa wakati mmoja. Anaweza akawa anapika, wakati huo analea mtoto, wakati huo huo anaosha vyombo, na wakati huo huo anaongea na simu. Akina mama sina shida nao. Kwa hiyo unaweza ukawa unaandika huku unanisikiliza, lakini akina baba akili zetu zimeelekea upande mmoja. Yaani baba akiwa anasikiliza hata simu, hata ukiongea tu mama mle na watoto, tunaongea na watu, nyamaza kidogo. Maana Kwamba tunaiangalia hii dhana ya biashara, dhana ya biashara na ujasiriamali ikoje? Maana yake tu kwamba ni somo, neno dhana lisikusumbue, maana yake ni somo la biashara na ujasiriamali. Maana yake ni nini? Ndio sasa kabla hatujafika mbali nikasema hebu tusome kwanza, maana sisi tunatumika chini ya kanisa. Kwa hiyo Biblia huwezi kuiacha katika kuiunganisha na mambo haya. Kwa hiyo lazima tusome pia vifungu vya kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee sasa msomaji wangu Zaburi 111 mstari wa 10. Usome kwa sauti kabisa.
Zaburi 111 mstari wa 10.
Hata ukiwa umekaa tu, unakaa hapo nilipokuwa nimekaa mimi. Nakupa na cheo kabisa, kaa hapo. Ehe.
Mstari wa 10. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele.
Kumcha Bwana ndio chanzo cha nini? Na wote wafanyao hayo wanakuwa na nini? Na akili. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata kama unataka kuanza biashara, cha kwanza umche Mungu. Na ukimcha Mungu unapata ile hekima, unapata akili. Hata kama unataka kwenda kufanya biashara, cha kwanza kumbe Biblia inatuambia tumche nani? Mungu. Kwa hiyo ukishamcha Mungu, yani ni kama mtaji wa kwanza, maana inasema Biblia unapata nini? Akili. Hata utakapokwenda huko kwenye sakosi una akili. Hata utakapokwenda huko kwenye vikoba una akili. Bwana Yesu asifiwe. Na Wafalme wa Kwanza,
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema, Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili,
Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili,
wala hukujitakia maisha ya siku nyingi,
wala hukutaka maisha ya siku nyingi,
wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako,
wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako. Anamwambia Sulemani, maana Sulemani aliomba kitu fulani,
wala hukutaka roho za adui zako,
Wala hukutaka niwaue adui zako,
bali umejitakia akili za kujua kuhukumu.
lakini wewe Sulemani umejitakia akili za kujua kuwatawala watu hawa na kuwahukumu.
Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema.
Sasa mimi Mungu wako nimefanya kama ulivyosema.
Tazama, nimekupa moyo wa hekima
Mimi nimekupa moyo wa hekima na wa akili.
na wa akili. Hata kabla yako
Hata kabla yako hapakuwa na mtu kama huyo, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
Maana yake kwamba hekima inakufanya uwe na akili kubwa. Sulemani aliulizwa na Mungu, omba kitu chochote nikupe, akaomba hekima. Mungu ndio akawa anasema sasa vyote hivi kwamba kwa sababu hukutaka niwe adui zako, kwa sababu hukutaka sijui nini, sasa nimekupa akili, nimekupa moyo wa hekima. Kwa maana hiyo ninakwambia hivi, tunapokwenda kujifunza somo la biashara, biashara inaongozwa kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna hekima, sahau habari ya biashara. Maana ukiwa na hekima unapata akili. Ukiwa huna akili, maana yake huwezi kufanya biashara. Na mtu mwenye hekima ana akili. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema nakwambiaje? Biblia ndio inasema hivyo. Kwa sababu hela inapokuja ndani lazima uwe na akili ya kuitumia, uwe na hekima. Kwa hiyo sio kufanya tu biashara, sio kukopa tu. Lazima sasa kitu kinapoingia, watu wengi tunafeli kwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunafeli. Hapo ndipo gari inasimama, inahitaji mpaka tuje tuvutwe. Hekima. Watu wengi hapa mnapata sana hela. Hakuna mtu ambaye hapati hela. Au nadanganya? Kila mmoja anapata hela. Lakini sasa hekima ndio inafanya nini? Inapotea. Kuna mwingine akipata hekima kama kina baba anahama nyumbani kwa mume na kwa mke na watoto wake. Anakaa huko zikiisha ndio hekima inamwijia, anarudi nyumbani. Kuna wengine akipokea mshahara, akikopa sakosi, akikopa vikoba, kwa sababu ya kukosa akili anakimbia mjini.
Uko kila mahali. Wewe tangu umezaliwa uko kwenye nyumba ya kupanga, hela unapata, hata kujenga vyumba viwili vinashindikana. Ni hekima. Mbona kuna watu wanafyatua matofali wanajenga? Mbona kuna watu wanaponda kokoto wanajenga? Mbona kuna watu wanauza maembe wanajenga? Tena wao na kazi nzuri. Kuna mwingine ni mlinzi analipwa mpaka sijui laki ngapi, lakini hana nyumba. Maana yake hekima ni habari ya biashara. Lakini biashara ni shughuli yoyote halali ya kuuza na kununua bidhaa au huduma kwa ajili ya kujipatia faida. Hiyo ndio biashara. Sasa mmeniambia nyie ni wafanyabiashara, mambo ya kuzingatia kabla hujaanza biashara. Sema mambo ya kuzingatia kabla hujaanza nini? Biashara. Labda nitakuja kuwafafanulia mbele. Mjasiriamali, mfanyabiashara, hiyo usiseme hilo uone linahusu wafanyabiashara. Hata wewe mjasiriamali linakuhusu, maana unafanya biashara. Amen. Cha kwanza na nawafundisha taratibu ili wale sasa niambie uliwafundisha haraka uli nani? Nawafundisha taratibu ili siku nyingine aje aniite niwafundishe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla hujaanza biashara yako pale kwamba ninataka nianze biashara, zingatia hiyo vitu. Cha kwanza utauza nini? Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza utauza nini? Bidhaa. Utauza nini? Utauza madira, utauza kanda mbili, utauza vitumbua, utauza vitunguu, utauza kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tunaipataje kwamba bidhaa utauza bidhaa gani? Ili uweze kupata jibu la bidhaa kwamba utauza bidhaa gani, ni lazima uangalie uhitaji kwenye lile eneo, watu, si ndio? Sasa pale kingine kinafuata kwamba ni watu, kwamba hiyo bidhaa sawa, bidhaa mimi nitauza nyanya. Lazima uangalie sasa watu wa kula hizo nyanya wapo, si mnanielewa? Usiende kuuza tu nyanya wakati wenzako hawali nyanya. Unasema tu sisi kwetu tulikuwa tunaishi Kigoma, tulikuwa tunauza nyanya ntore. Sasa watu wa Tabora wanakula nyanya ntore? Usiseme tu kwa sababu umetoka nayo Kigoma na hapo unaileta tu. Kuna hapa hawali, kuna watu hawali nswaru, na ukaanzisha biashara ya nswaru itanunuliwa? Eti mama yangu itanunuliwa? Haiendi. Hawajui. Wewe unakula sisi kijijini kwetu bwana, kila nyumba inakulaga mlenda. Sasa na mjini hapa unakula mlenda? Utayaweka pale mamlenda yako, watakuwa wanapita tu kama yani wanakuona kama naye sijui huyu katokea wapi huyu. Kwa hiyo cha kwanza unaangalia bidhaa utaiuza vipi, lakini bidhaa iendane na watu, soko. Watu ndio soko. Tunaposema soko maana yake ni watu. Amen. Lakini kipato cha watu hao, hilo soko. Sasa wewe unatuletea sisi suti za 500,000, tuna uwezo wa kununua suti ya 500,000. Wale ukimletea suti ya 600,000 atanunua? Unamcheki na mtu mwenyewe unayemletea. Lakini ukileta ntalali, nasema hawa watu wanapenda ntalali. Na ntalali nipande za 500 500 au za 100 100, hawa watu watakula. Unapaya. Sasa tunachokosea kingine, mtu unasikia tu unaenda Mwanza, unaleta masuti ya 70,000 70,000, bado unakuja na yamwaga mitaani, watu wanakuangalia, unakatika. Kwa hiyo biashara unayotaka kuianza, angalia uwezo wa watu kununua. Nikiuza hapa 20,000 watanunua. Wewe unaanzisha mgahawa, unaambia mimi chakula hapa ni 9,000. Sasa 9,000 Ndio, sisi ni wapenzi wa mitandio. Wanapenda kutoa mfano mmoja. Kuna nguo zinavaliwa sana kule kaskazini, si ndio? Zile za Wamasai zile, si ndio? Hasa wewe umeziona kule, unatuletea na sisi huku. Je, sisi ni wapenzi wa hizo nguo? Lakini ukizipeleka kwa wale watu kule watanunua. Lakini kwetu sisi huku, sisi tumezoea shati nini. Hutaniona nimevaa rubega. Lakini wale ndio zao. Hebu peleka suti kwa wale kama watanunua. Ukipeleka kule suti watanunua. Wao wanataka zile nguo na ndio maana ziko kule. Kwa hiyo ni lazima uangalie uhitaji wa soko. Lakini mahali pa kuuzia lazima uangalie nitauzia wapi? Nitakuwa natembeza, nitakuwa nafanya nini? Lakini uangalie washindani wako. Haya, mimi ninauza kanda mbili, lakini na wale anauza kanda mbili, na mwingine anauza saa. Tutashindanaje? Lazima biashara ni mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Tutashindanaje? Mimi ninauza labda kompyuta kama hii, na mwingine analeta kompyuta kama hii. Utanizidije ili na wewe uuze? Na ndio maana mtu anatoka asubuhi hajauza, anakaa. Baadaye anaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu namkemea shetani anayeleta sijui nini, anayefukuza wateja, namshikilia katika jina la Yesu, namuoa. Wala huhitaji kumuoa shetani, wala hayupo, hang'oki. Ni mfumo ulivyoseti tu biashara yako, ndio maana wateja wanakupita. Badala yake unamuona labda jirani yako ni mchawi, anakulogea biashara. Kesho unaenda kwa waganga wa kienyeji na wewe tena unaleta dawa ndio unanyunyizia pale, ndio hawateja hawaulizi hata kuuliza. Sasa washindani wako, wewe unakuja kuanza mgahawa, unakuta kuna vibanda vitatu vya mgahawa. Wewe una kipi cha ziada? Tuache kula huku tuje tule huku. Hiyo ndio swali la kujiuliza. Ndio maana nimesema vifungu, lazima uwe na nini? Na akili, kwamba hii migahawa iko hapa na wewe unaanzisha mgahawa pale. Sasa turuke hii migahawa yote tuje tule kwako, una nini cha ziada? Ni lazima sasa nitawafundisha mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Mnanielewa? Tutakapokomea wale si atatupangia siku nyingine. Mimi naenda taratibu, na wale utaniambia muda umeisha. Mimi sifungi mpaka niambie muda umeisha. Sasa si tumesema habari ya washindani, si ndio? Sasa washindani, kuna washindani hao, kuna mshindani wa moja kwa moja. Yaani kuna mtu unashindana naye moja kwa moja kwenye biashara yako. Kama ni mjasiriamali, unashindana naye moja kwa moja. Unashindana naye vipi? Huyo mtu ana lengo kama la kwako, ana bidhaa kama za kwako, na ana wanunuzi kama wa kwako. Kwa mfano, mnauza wote vitumbua, mna wote genge la nyanya, wote mnaponda kokoto. Uzuri nyewe naona kuna mawe pia hapa. Sasa huyu ni mshindani wako wa moja kwa moja, sio wa kupapasa. Hata sisi Waafrika tukifika hapo tunaanza kukamata watu uchawi. Ujue kuna washindani, usianzishe biashara ukajua ni ya kwako peke yako. Lakini uone namna sasa wewe na wewe uuze na yeye auze na wote mfaidike. Ikiwezekana yeye asiuze, ila wewe naye kufundisha hapa uuze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo ni mmoja ya washindani. Lakini la pili, kuna mshindani ambaye sio wa moja kwa moja. Anazalisha biashara kama zako, lakini yawezekana asiwe na lengo kama la kwako. Kwa mfano, wote mnapika mandazi, lakini mwingine mandazi yake anapika makubwa, lengo yake ni kupeleka kwenye maofisi ya watu. Wewe unatengeneza mandazi yako, sijui unapika, sijui unachoma, unakimaliza kuyachoma, wewe unayaweka nje pale. Yeye akimaliza anafunga, anaenda zake kwenye mahoteli huko, kwenye mloto anauza. Kwa hiyo wote mnazalisha mandazi, lakini malengo tofauti. Mimi nauzia wapita njia, yeye anakwenda kwenye magesti, mahoteli, manini anauza huko. Kwa hiyo huyo ni mshindani wako, lakini sio wa moja kwa moja, hakugusi. Mshindani huyu, kuna mshindani huyu wa kwanza, huyu ndo anakugusa huyu, lazima umfikirie sana. Lakini kuna mshindani mbadala, anatengeneza bidhaa au kutoa huduma mbadala ambayo mteja anayeweza kuitumia badala ya Kwa maana hiyo watu wanaweza akasema bora kununua chapati kuliko vitumbua vya mama fulani. Bora ninunue 8,000 pale kuliko kununua kwa 3,000 kwa mama fulani, kwa sababu vitu vyake viko. Ni mshindani wako. Maana yake anaweza akakuchukulia mteja, anaweza akawafanya watu katika lile eneo wasile kwako. Yeye labda anapika tofauti, anapika labda unapika wali na nyama, yeye anapika ugali wa muhogo, lakini wakaacha kula wali na nyama kwako, wakaenda kula ugali wa muhogo. Ni mshindani, lakini anatengeneza bidhaa na anatoa huduma ambayo ni mbadala. Kwa mfano sasa hivi hata maduka ya madawa haya, ndio maana nasikia kuna anakwambia mnaita dawa mbadala kwamba ni dawa labda mtu anaambiwa tu kula chakula fulani, unapata badala ya kwenda kununua panado zako, yeye ananunua, anakula tu matunda. Badala ya kununua kitu fulani anakula tu kitu fulani. Kwa hiyo au unga wa lishe, kwamba mtoto ana tatizo moja mbili tatu, unga wa lishe huo. Badala ya kwenda kununua dawa anakunywa uji wa ulezi na nini umechanganywa pale, anapona, anaachana na dawa zako. Lakini kuna mshindani mpya katika soko, anaingia kwenye soko la bidhaa zako. Unaanza biashara ya kulima matikiti, unakuta na mwingine wiki inayofuata unakuta shamba limefyeka, naye anaanza kulima matikiti. Sasa sio kwenda kumshtaki kwa mwenyekiti wa mtaa, kaniingilia biashara yangu, nani kakwambia ya kwako peke yako? Huo sasa unaitwa wivu. Unajua tunatakiwa, ngojeni niwaambie, unatakiwa upate utajiri au upate mafanikio bila kuumiza mtu. Unatakiwa yale mafanikio, ukipata mafanikio ya kumuumiza mtu siku zote utajuta sana. Pata mafanikio ambayo hayana majuto kwako, yanakuwa ya Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mshindani huyu ni mpya anayeingia kwenye soko la bidhaa zako. Umetengeneza studio pale wireless ya kurekodi nyimbo za muziki, siku mbili tatu mwenzako naye anafungua studio. Sasa hapo kigezo sio kwenda kumshtaki kwamba akakuingilia. Kwa nini afungue karibu na mimi? Sasa unataka kafungulie wapi? Anafungua kweli karibu na wewe kwa sababu anaona watu wanaingia kwako. Umefungua saluni pale unanyoa. Na mwingine anaona kumbe kuna huku kuna vichwa vingi wana nywele wengi, na yeye anafungua pembeni. Sasa pale usianze kumloga. Unaanza sijui kumwekea mabetri na ya ponda ponda usiku na kunyunyiza pale, asubuhi anaamka ili ahame. Na uchawi mwenzako na mimi hujui, unaponda tu mabetri usiku kutishia. Pale maana yake unatakiwa ujiulize kwamba kama kafungua hapa mwenzangu, sasa tunapambana vipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwezekana tafuta njia. Kama yeye atakuwa ananyoa kwa 4,000, wewe angalau labda useme sasa nitanyoa kwa 3,000. Tafuta njia tu ya kukaa naye yule mtu, wala hutaki kumuumiza, wala hutaki kumnunia.
Mwalimu, kabla hujaendelea, unajua unafundisha vitu ambavyo kila mtu vinamgusa, lakini niseme kama mimi mwenyewe niliwahi kufungua biashara. Nilikuwa na plan niuze mgahawa, nikafungua mgahawa sehemu moja, mgahawa mzuri, nikapata vitu vizuri kabisa. Sasa nikasema nafungua wiki ijayo. Wiki ambayo ijayo mwenzangu kafungua wiki hii. Mimi vitu vimo ndani. Nikasema angalia mwenzangu, na mimi basi na mimi nagawana na yeye. Mimi frame hii na yeye frame hii hapa. Nilipoanza kupika siku moja anaona napika na mimi natoa vitu napika hivi. Unauzia, akasema leo una sherehe, akasema na mimi na hivi vitu. Akasema hakuna, haiwezekani. Nikaenda kwa mama mwenye nyumba, mimi aliniambia niuze hapa chakula, wewe ndio unauza kitu fulani. Hicho hukusema kama unakiuza. Nikasema hii ni kadiri yangu, nilikuwa na moja na mbili. Amna. Tuligombana siku ya kwanza na ya pili, ya tatu tukaenda kwa mwenye nyumba tukashtakiana. Mwenye nyumba akatukalisha kikao na majirani. Jamani vipi? Akasema kaniingilia. Mimi napika chakula, naye anapika chakula, sasa mimi nitauzia. Akasema kila mtu ana wateja wake. Wewe pika na yeye apike. Wateja ndio watakao waamue hii kesi. Basi alinyong'onyea, kaanza kupika pamoja hivyo wote. Alikuwa anapika anamaliza. Mpaka na mimi napika namaliza kinaisha. Kwa sababu umeona, nilikuwa tungeweza hii kazi. Kumbe wateja walikuwa ni wengi lakini yeye asingewamudu. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa alipoingia mimi sikusita na yeye, baadaye akasema kumbe ndio iko hivi.
Mambo yako hivyo. Hili jambo la pili, huwa najiuliza kwa nini mashine ya kusaga mchele au nini huwa inakaa sehemu moja hivi, huwa wanaambiana au nini? Leo umenielekeza. Kumbe mtu anaangalia soko liko wapi. Wewe umeweka mashine umeandika kwamba posho mili A, ye posho mili B, posho mili C. Mtu anaweza kununua kwenye posho mili C naacha kwenye B. Ni ushindani wa quality.
Yeah.
Kwa hiyo nimeelewa.
Kinachotakiwa pale ni namna tu sasa ya kucheza ili uonekane tofauti na yeye. Na inawezekana mkawa wote na bei hii, lakini nitawafundisha namna ya kuhandle kule wateja na ule uchangamfu wa kumwahi mteja na kuongea naye. Sasa wewe mteja anapohodi umekaa, hodi humu ndani umekaa. Sasa pale anakaribishwa atanunua. Tukifika kwenye sehemu ya wateja nitakwambia, lakini ndio nilikuwa nawaambia hiyo, mtumishi wa Mungu wa wale amesaidia. Huna haja ya kugombana na mtu, huna haja. Hasa kama hivyo ingekuwa basi wenye mabasi wanagombana sana, kwa sababu leo unakuta basi kampuni mbili zimeanza, zote zinakwenda Dar es Salaam. Mbona hawashtakiani kwa mwenyekiti? Mbona kinachotakiwa kila mmoja hapa anatafuta namna atakavyofaulu kwenye maisha, na yeye ameona kwamba niweke na mimi basi. Sasa mimi kuweka basi imekuwa kosa, nyie mbona mnaenda Dar na mimi kwa nini siendi? Kinachotakiwa basi tuta mazingira na kila mmoja sasa tumia hekima yako, usishtaki mtu. Ninayekufundisha hapo usiende kuanza zogo la kushtaki mtu. Tena ukishtaki mtu utakosa na wateja kabisa, maana atatumia hiyo kama fimbo. Hata anasema tu jana alienda kwa mwenyekiti ndugu yenu, yuko wapi? Yule pale, eti ananishtaki nisiuze hapo, na mimi siondoki sasa. Kwa hiyo unakuwa umejaa tangu asubuhi mpaka jioni, hata kuosha vyombo unakosea, kwa sababu sina hasira. Hasira haitendi haki ya Mungu. Tafuta njia namna gani mimi nitakaa hapa. Huyu ameanzisha hiki, huyu ameanzisha hiki, huyu ameanzisha hiki. Kama serikali inavyowapanga, kwa mfano inasema viwanda wote ni huko. Kwa hiyo wote wenye mashine na viwanda mnakwenda huko. Mtauzaje? Mtajua. Sasa hivi mbao zote ziko wapi? Kule. Wote wenye mbao wako huko. Hakuna, ukitaka mbao saizi mjini hapa ni huko, si ndio? Lakini wanauza wote. Ni namna ambavyo utaendesha biashara yako. Kitu kingine, njia za kujua biashara inayokufaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunarukia fani au tunarukia biashara sio zetu, ndio maana hatuuzi, hatufaulu. Leo nataka nikufundishe namna ambavyo unaweza ukatambua biashara yako kwamba hivi mimi nimezaliwa. Unajua kila mmoja hapa ana biashara yake. Kuna watu wamekimbia kwenye ujasiriamali. Yawezekana wewe sio mjasiriamali wa sabuni, wewe ni mjasiriamali wa kitu kingine. Sasa watu wameshaona ufugaji wa kuku, kila mmoja kuku, kila mmoja kweo, kila mmoja kweo. Sasa yawezekana wewe sio kuku. Sasa unatambuaje biashara yako? Kwanza ukitaka kutambua biashara yako, jitambue wewe mwenyewe kwanza. Wewe ni nani? Una tabia gani? Una misimamo ipi? Bwana Yesu asifiwe. Na una huruka zipi? Ukishajitambua tabia yako, umemaliza kujua biashara unayoweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nielewa watu wa Mungu. Mama yangu, ukijitambua tabia yako, unaiona kabisa biashara kwamba kwa tabia hizi mimi nataka nifanye biashara fulani. Kwa mfano, kuna watu akiamka asubuhi hakaagi ndani. Saa 12 hayumo ndani, anarudi saa 7, miguu imevaa kama yani na vumbi mpaka kama kavaa soksi. Ukimuuliza.
Alafu huyo mtu ataweza kuanza biashara ya mkaa kweli? Eti bibi yako atafanya biashara ya mkaa? Yaani yeye akidondokewa uchafu atafyonza. Sasa akauza mkaa kweli? Maana yake kuna biashara yake, lakini kuna mwingine akina swaga swaga kama sisi. Ukiwe tope umo tu, ufanywe nini umo tu. We hata mkaa una, kwa hiyo unajua mimi kumbe hata mkaa naweza nikauza. Kwa hiyo ukishajitambua tabia zako, misimamo yako, unajua na biashara naweza kuifanya. Kuna biashara zingine uongee kila wakati, na wewe kuongea uwezi. Ukiongea maneno matatu unakaukiwa. Yaani kuongea la pili mpaka umekaa. Kwa hiyo kuna biashara yako na wewe ambayo inajiuza yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uangalie kitu gani cha muhimu kwako, unathamini nini kwenye maisha yako, mambo gani huu unafanya unafurahia, yanakupa motisha. Ni lazima utathmini. Ukishajitambua tabia yako, halafu vitu gani wewe ukivifanya kwenye maisha yako hujuti, ulalamiki, ufanyi nini, ulaumu mtu na unajisikia vizuri, tengeneza biashara kupitia hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? Huwa nawaambia vijana, unapenda kupiga kinanda. Wewe tangu asubuhi wewe ni kinanda. Unapenda muziki, unapenda nini? Basi studio, tengeneza hata studio. Kwako muziki ni burudani, si ndio mtumishi? Yaani wewe muziki sio shida, lakini kuna mwingine akifika tu hapa na unapiga muziki anakuambia semeni, semeni, semeni. Semeni, semeni. Lakini kuna mwingine muziki anapenda. Unapenda urembo, basi fungua saluni unajiweka na humu. Kwa sababu kuna mwingine kucha zake akiziangalia hivi anasikia burudani kabisa. Akiangalia nywele zake, yani anaweza kukaa tu anauangalia tu mguu wake. Yaani anajiangalia, yani hataki shida. Ukamwambia biashara ya kutembea malikauli ataiweza? Kunyanyuka tu kwenye kochi ni shida, hataki mwili wake upate shida. Akijikwaa, yani hata akipita hivi tu hapa na kapiga hivi, yani mpaka anakaa chini anasema mguu wangu. Hata mpaka anaambia mama, muone mguu wangu, yani umeharibika sasa, sio hapa, nitavaaje sketi hapa? Anajiangalia mara tatu tatu. Hivi huyo ataweza biashara ya kukimbia kukakala ya kuuza buku? Mara kubwa mnyee kwenye mabega? Haiwezekani. Ana biashara yake, lakini akiwa na saluni atafanya. Kwa hiyo ni lazima ujue kitu gani cha muhimu kwako. Unathamini kitu gani kwenye maisha yako? Mambo gani wewe unayafanya unafurahi na yanakupa motisha? Tengeneza biashara huko. Unapenda michezo? Fungua kibanda, hata uuze mpira, uza jezi, uza bukta, uza nini. Maana na ubishi hapo hapo, Man U, Manchester, ni Liverpool unao pale, wanakuja pale. Maana naye kuja kununua pale jezi atakuwa ni mwenzako. Atakwambia uzi umetoka, unamwambia wa mnyama umetoka, huu hapa. Unamwambia na uzi wa Yanga umetoka, huu hapa. Unauza, mtabishana pale, mwisho wa siku atachukua jezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe upendi bugudha, unafungua mgahawa. Kila siku baba huku, hata pilipili tu, pilipili. Ukifika maji ya kunawa, mwisho utamtukana mtoto, mwana umetuchosha. Nyanyuka nao. Kwa sababu ile ni biashara ya karaha. Una uwezo wa kusimama tangu asubuhi mpaka jioni. Maana mteja pale anakaa, yani hata chumvi. Yaani unapeleka kimoja kimoja. Mwisho unamwambia, unamsimamia, unamwambia niagize jumla nikienda nikuletee vyote. Na mteja hafanyi hivyo. Atasema unanielekeza, niagize
Pale mjini nasema nashuhudia na nini pale Katoma, ilikuwa wiki iliyopita tu. Nimekaa natengeneza simu. Nilipokuwa nimekaa pale, pita bwana mmoja yuko very smart. Alafu ukimwangalia sio kwamba hana hela, lakini bidhaa anayoiuza nikasema ana jagi la kama vikombe 5 na glasi kadhaa kashikilia mkononi na pakoshea, anauza juisi. Anapita pale mtu mzima kama miaka 35 hivi. Brother, juisi hapa, juisi hapa. Changamka, juisi hapa. Unakuja nikupe? Nikasema yes, ndio. Okay, sawa. Na jagi glasi, kwanza iache hapo hapo. Pia juisi, juisi, juisi. Anaenda mbio. Lakini nikaangalia ile chupa aliyofikisha, imebaki kama glasi moja. Nikasema huyu hajaanza muda, ukaanza zamani. Kwa hiyo kama hii shilingi ngapi? 500. Kama vilikuwa vikombe 5, shilingi ngapi mara 500?
Maana 2500.
500. Akienda na kurudi, alafu akifika kona ya pili hivi, 5,000 hii hapa ya kufikia.
Kabisa.
Dakika kama dakika nusu saa hivi kamaliza. Nikamwona tena mwingine anauza chai. Huyo nilimshangaa. Dada mmoja naye yuko very smart. Kaja na chupa kubwa sana kama ya vikombe zaidi ya hivi tunatumia sisi. Hiyo simu ilikuwa inanisumbua hiyo simu. Kwa hiyo iliniweka muda mrefu. Mama yule akaenda na chupa yake kubwa akaenda. Baadaye akarudi na chupa bila kitu, na anauza uji. Arudi na vyombo akaosha, tena akaenda. Akaenda, ikapita nusu saa tena akarudi. Nikaenda kumuuliza, mama, za kazi za nzuri? Nikasema samahani. Hii ni mara tatu nauza. Hivyo unauzia wapi? Mimi hivi tu na wateja wangu tu humo natembea. Nikasema vikombe 15 kapeleka karudi. Huyu akifunga hapa na 10,000, 20,000, nikamshangaa. Kumbe inawezekana.
Na hiyo yes.
Inawezekana. Bila kuona aibu.
Kabisa. Na wakati mwingine alipi hata ushuru.
Asante.
Anapata. Lakini uangalie gharama yake kwanza. Anakaa huko sokoni. Unaweza kukaa huko sokoni muda wote huo? Unaweza kutembea kwa kiwango hicho? Kuna mwingine hata ukimwambia tu abebe maziwa ni aibu, hata hawezi kuja huko. Ukimwambia tu unauza maziwa, nimejua. Yaani hataki hata kuonekana nauza nini? Maziwa. Nimetumwa tu na mama. Sasa biashara tena naikataa wakati ni ya kwake. Unaweza kama huyo anasema alikuwa yuko vizuri, kavaa vizuri, lakini anauza. Hakuna jamani, hakuna biashara isiyolipa. Hakuna biashara isiyokuweza kukupa fedha. Hata kuzibua vyoo ukifanya kwa ustadi unajenga nyumba. Yaani msiseme kwamba hii biashara, ukiona kitu kipo na kinaendelea hakifi, jua kinawatengenezea watu hela. Ukiona kuna wapiga debe stendi wanapiga sasa hivi mpaka akina mama, zamani hata kwenye magari, sasa hivi akina mama ni makonda, zamani ilikuwa ya wanaume, sasa hivi wakata tiketi wameshakuwa wanawake. Unamwona mtu anakuambia wapi wapi wapi. Unaweza dada kula lala kule kuamka mwenyewe mpaka uamshe na mama yako, Rebeka, abe nyanyuka mama. Anageuka tena upande wa pili, anaitwa tena Rebeka, mpaka ukanyanyuke nusu saa. Unaweza kuwa mpiga debe. Sasa nilisema unajifahamu. Baada ya hapo muombe Mungu. Biblia inasema ombeni nanyi mtafanya nini? Tafuteni nanyi na bisheni. Watu mnaomba lakini hamtafuti, hambishi. Mungu kama omba kweli, ukiomba unapewa, lakini tafuta utapata. Nabisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uangalie misimamo yako. Tunaenda mpaka unaangalia misimamo ya imani yako ikoje. Hakuna mtu ambaye hana biashara, hata kama umeokoka mpaka ukamzidi na Yesu aliyeleta wokovu, kuna biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu kuna watu wameokoka mpaka hata Yesu aliyeleta wokovu amemzidi, lakini kuna biashara zao.
Umesema Rebeka yumo na umo. Rebeka yuko nyuma hapo.
Samahani, sikutaka, yaani kama yupo nimemtumia tu, wala simjui. Lakini tuangalia wajasiriamali na ujasiriamali. Tofauti iliyopo kati ya mjasiriamali na mfanyabiashara ni kitu hiki, ni kubuni. Mfanyabiashara unaweza ukamkuta anafanya biashara ile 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 ile, lakini neno ujasiriamali limeongezeka pale, ni kama mtu anayegundua, anayeanzisha biashara mpya, anayekuza biashara akiwa na uvumilivu matatizo yake, na mwisho anapata faida. Ndio Mjasiriamali ni yule mtu anayekwenda na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Anakwenda na wakati. Akiona kuna hiki. Ndio maana siku hizi unaweza ukakuta tu kitu fulani mtu anatengeneza. Sasa hivi hata barakoa mtu anaweza akatengenezea gauni la barakoa. Mwingine anatengeneza kiatu sijui cha nini. Sasa mfanyabiashara yeye anafanya tu biashara. Yeye kama alishauza anauzaga madumu ni madumu. Lakini kuna mwingine sasa hivi hata madumu yanabadilishwa. Yanatengenezwa katika, unaona hiki kitu. Kwa mfano sasa hivi tumeletewa hata magaga, siku hizi kuna cha kujisugulia vimo mjini. Unajisugulia. Zamani tulikuwa tunajisugulia manani haya manyavu, unaenda tu unakata kule ziwani, unakuwa unajisugulia. Au yale manini yale yanaotaga hata kwenye nyua. Madodoki yale. Ile unakata, tunakata, unalitengeneza, unatoa mle nani mbegu zake, unalo, unaenda unajisugua lina kukata wewe, utadhani umekatwa chale na mganga wa kienyeji. Lakini unavumilia mpaka linalainika. Lile ukili nani likiwa jipya, ukilisugua ukija ukimwaga maji, utadhani umechanjwa chale. Unasikia mwili wote unaitika hivi. Lakini tulikuwa tunavumilia, lakini sasa hivi mpaka wajasiriamali waleta mpaka ya vidole yale, unaingiza mle, ukiwa unafanya hivi unajisugua. Yaani ile ni njia yote ya mjasiriamali. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe mbunifu. Wewe maandazi ulikuwa unapika ya miaka 80, ndio hayo. Badilika, wenzako saizi wanabadilisha. Jifunze na njia mpya. Siku hizi kuna andazi ukilila utadhani umekula keki. Wewe umeng'ang'ania yale tulifundishwa na bibi, sisi tulishafundishwa na bibi maandazi. Sasa bibi mpaka alishafariki, hayupo na wewe umezeeka. Yale yale. Unalila Tanzania mnapigana. Ukilila mpaka unavuta hivi andazi. Chapati unaitafuna saa nzima. Sasa hivi chapati ukitupia mdomoni, ukirowanisha tu na ulimi una meza. Tulishatoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze njia. Ndio maana ya ujasiriamali ni ubunifu, ni ugunduzi, uundaji wa wazo na kuliweka katika vitendo hasa vya kiuzalishaji ili kupata faida. Unagundua, unawaza, unajua, ngoja niwaambie, na nafikiri huku mbele hivi, ukitaka kufaulu katika jambo lolote, tafuta shida inayoisumbua jamii, alafu wewe uiletee dawa. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta shida inayoisumbua jamii, wewe tafuta dawa. Kama kuna watu, kuna kijiji kimejitenga, hawawezi watu kusafiri, peleka usafiri kule, unafanya biashara. Ndio maana hapa mtumishi wa Mungu Alex ametoa mfano pale mjini. Ina maana wameona mjini mle sokoni, mtu anakaa tangu asubuhi, hanywi uji, hanywi nini, anasema ndio anapeleka maziwa jioni. Ndio maana wanaume, na hivi wanaume wengi mle ndio sokoni, akifika nyumbani, nyinyi akina mama mnamwambia nikuletee chakula, anambia subiri subiri kidogo, kesha kula. Wanajua mle wanapitisha mishikaki anakunywa, wanaleta uji wa wimbi anakunywa, maziwa anakunywa na chapati. Hata mpaka anafika kwako kwenye ugali wa mlenda alishashiba. Utakuwa unamwambia baba fulani nikuletee chakula, subiri kidogo. Anaogopa tu kusema nimeshakula. Kwa hiyo lazima uwe mbunifu. Ni tofauti hiyo ya mfanyabiashara na mjasiriamali, kwamba mjasiriamali ni mtu anayejishughulisha na biashara halali kwa njia ya kujipatia faida ili kukidhi mahitaji yake, lakini anagundua vitu vipya. Ndio maana saizi unaweza ukakuta mtu akaunganisha hata mabua ya mahindi tu hivi akatengeneza kitu watu wakanunua. Vitu tulivyokuwa tunaviona zamani havitumiki, sasa hivi vinatumika. Hata miti tu mtu anaweza akatengeneza hata pochi ya miti tu, akapanga miti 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 miti, ikazungushwa juu, kakawekwa kazibu, akashona. Akiona mtu hivi anafurahi, ananunua. Kuna mikanda mpaka ya miti siku hizi, mti tu mti tu, mkanda mkanda mkanda, ni kubuni. Bwana Yesu asifiwe. Sifa za mjasiriamali: hachoki kutafuta, mvumilivu, anaheshimu mikataba ya kazi, fanya kazi kwa ufanisi na kwa ubora, anathubutu kujitosa kwenye fursa, muda wote analenga kufikia lengo lake, ana uwezo wa kushawishi, anajiamini. Haya yote yanamhitaji mjasiriamali. Sasa sisi hapa, hata mtu namuuliza, hata kushawishi tu ya biashara yake hawezi. Mtu ana simu Kubwa kama hii kwenye profile yake kaweka dada yake. Baadaye uweke biashara unayofanya, mtu anaweka sura sio ya baba yake. Sawa, unampenda baba yako, kwa nini usitangaze biashara yako pale? Status watu wanaweka sio vitu gani, anamweka dada yake, anamweka mdogo wake, anamweka kaka yake. Hey, kaka nakupenda sana. Sasa kaka yako anakusaidia nini? Weka pale bidhaa zako unazouza ili watu. Juzi mimi nimenunua biashara, nimeingia tu kwenye mtandao hivi nikaona mtu anauza kitu fulani, nikaenda nikampigia, aise kiko wapi? Akasema niko mahali fulani. Nilienda saa 3 usiku kwa sababu nakipenda. Nikamwambia kumbe ni ameweka tu kwenye mtandao, amesema jamani, mnaohitaji vitu fulani hivi hapa nimevipata na mimi nakihitaji. Nikampigia simu na yuko Tabora hapa, akaniambia niko mahali fulani. Nikamwambia naweza nikaja saa hizi? Akasema unaweza kuja. Nikaja, nikaenda, nikanunua. Nimetumia 20,000 nikanunua. Ina maana biashara weka kwenye mtandao vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyinyi kwenye profile mnaweka watoto wenu, mnaweka nini, mnaweka kitu gani ili weje? Unaweka gari wala sio la kwako, eti unaenda kupiga picha kwenye gari la mtu. Anaweka na profile. Sasa itakusaidia nini? Kwa nini usiweke majina yako pale? Kwa nini usiweke viatu vyako pale? Kwa nini usiweke vitumbua? Unaandika tu mama vitumbua. Bwana Yesu asifiwe. Anaheshimu mikataba ya kazi. Naona mnaandika sana. Mbona mnisikilizi? Mnanisikiliza? Mwe mnaandika huku mnanisikiliza. Uko makini mama? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kuheshimu mikataba ya kazi nisisitize. Ukiingia mkataba na mtu wa kufanyia kazi fulani, ifanye kwa uaminifu. Dunia hii sasa inatafuta watu waaminifu sana. Ukimwambia mtu nitakuletea blanketi siku fulani, jitahidi uipeleke. Sio unaanza na uongo. Mwambie blanketi mpaka nifuate Mwanza. Unaweza ukavumilia wiki mbili, ndio nitavumilia. Unafuata, unaleta, unampa. Kama ni saa 2 ni saa 2. Mimi nasema hivi kwa Mkristo, kama ni ndio ni nini? Ndio. Kama ni hapana ni nini? Ni hapana. Hasa Wakristo sasa hivi ndio imekuwa hapana. Mtu anakuambia kesho tutaondoka, yeye tutaondoka. Kumbe hataki kwenda. Tutaenda mnadani, yeye tutaondoka show. Kumbe hataki. Unaondoka, unajua kesho tunaenda na fulani mnadani. Asubuhi unamwambia sasa nimechoka, yani wewe labda tangulia nitakukuta. Kumbe haendi. Kwa nini usiseme mimi siendi? Ina maana kwa mfano mimi ningewaambia kuja hapa, halafu nikasema siji, mngefurahi nyinyi? Au ndio mnasemaga tuko pamoja kiroho. Ina maana roho yangu ingekuwa inawafundisha. Muwe na amani pamoja kiroho, ingawaje mwili kimwili hatuko pamoja. Najisikia nimepona, hata malaria haipo. Naweza nikaacha hata kunywa hiyo dozi. Jitahidi mikataba ya kazi. Jambo lingine, kanuni za mfanyabiashara aliyefaulu kuangalia ukweli wa mambo. Anafanya biashara kwa majaribio, lakini huku akipunguza uwezekano wa kupata hasara. Maana yake ni nini? Unapoanzisha kwa mfano biashara, usiende tu kununua mavitu mengi kwa wakati mmoja. Nunua taratibu, pole pole. Unaanzisha mgahawa, sio siku ya kwanza tu nakaanga unga mfuko mzima. Lazima ujue wateja wanavyoitika, si ndio jamani? Unakuja taratibu. Analenga hitaji la mteja, ni mbunifu, jasiri wa kuthubutu, mwenye fursa, anajenga uhusiano mzuri na wateja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiandika machache, mimi naendelea, lakini ni wahi. Tunasema soko. Soko ni zile shughuli zote tangu mwanzo wa biashara hadi kukidhi hitaji la mteja au mlaji. Msinani sana, ninaweza nikamwachia nani atawatolea labda photocopy. Bwana Yesu Tembee haraka nifike ninapohitaji. Kwa hiyo soko ni zile shughuli zote tangu mwanzo wa biashara hadi kukidhi hitaji la mteja au mlaji. Nayo kopi hapa nitawapa, mtawatolea waliokuwa mna. Unatambuaje soko la bidhaa yako? Shida. Si ndio? Unatambuaje soko? Shida inayotukabili wanadamu. Ndio maana hata Yesu, unajua kwa nini Yesu alikuwa anamfuata? Kwa sababu alikuwa akiangalia anaona kuna shida. Akiwatimizia ile shida, kesho wanaongezeka mara mbili. Walipokula ile mikate na samaki, Biblia inasema akaondoka akavuka, si ndio? Akaenda ng'ambo ya pili. Kesho yake hawakujali habari ya mtumbwi, walivuka wakamwambia, Bwana, tumekutafuta, kumbe uko huku mzee. Sasa tangu jana. Sisi tumekutafuta baba. Akamwambia mimi najua mnavyonitafutia kwa sababu jana mlifanya nini? Mlikula. Mimi nasema wakachukia sana, akaonekana kama na wasimanga, wakarudi nyuma. Lakini lengo lake ni nini? Yesu alikuwa anajaribu kuangalia shida, halafu anafanya kitu. Hata wewe ukitaka kufaulu, angalia shida, halafu fanya kitu. Na ukitaka kuheshimika kwenye hii dunia, tatua tatizo la watu. Hata watu wanasema watu hawaniheshimu, wakati wananiona mimi hapa, hata heshima hamna. Umetufanyia nini mpaka tukuheshimu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano sasa hivi kuna biashara. Unajua sasa watu wameanza kuchoka na hivi vyakula vya kutengenezwa tengenezwa hivi. Watu sasa wanapenda kula vyakula ambavyo tunasema vya asili. Hebu anzisha genge la kupika ugali wa mtama uone. Watu wanamisi vitu kama hivyo. Ndio maana ukienda mjini anayepika unga wa mhogo, sijui dagaa za kawaida tu, sijui migebuka, sijui wanalisha watu, wanafurahi kwa sababu watu sasa wamechoka na haya mafuta mafuta haya. Yaani mtu amechoka kila akienda hospitali anaambia ni kwa sababu una BP kwa sababu ya mafuta. Eka upunguze uzito. Sijui umezidi sana. Kilo zime. Lakini sasa ukipika vile vitu vya kawaida, watu naona wanapenda. Akisikia mama fulani anapikaga ugali wa mtama, mtu anasema yes, niende kwa huyu mama. Maana anajua mtama una nguvu, usiweke vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nakuwa msafi. Kwa nini usilishe? Wakijua pale wanapika dagaa, migebuka, lakini na ugali wa muhogo na nini, ugali wa mtama, ugali wa ulezi. Utaona utakapofurika wateja. Watu sasa hivi wamechoka na hivi vitu. Kwa hiyo tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shida ndio inakufanya wewe utengeneze hela. Ikiingia shida, sisi ndio huwa tunajua, lazima ujue lakini sasa ni wakati wa kutengeneza nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mapenzi ya watu kuwa na kitu fulani. Watu wanapenda nini? Ndio unatambua soko la bidhaa yako. Watu wanapenda nini? Nikasema tena uwezo wa wateja kununua, narudia kule mapungufu ya bidhaa zingine. Kwamba fulani anafanya hivi, mimi nafanya hivi. Fulani anafanya hivi, mimi nabadilisha hivi. Lakini biashara inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Njia za kuwa na wateja wengi katika biashara yako, motisha. Unafanyaga motisha? Mtu anakuambia niongeze basi, siongezaji. Meshazoea vya bure hapo. Lakini tangaza biashara yako. Kama nilivyokuambia, una simu nzuri kali, weka biashara yako. Wewe ni msusi, weka watu na wavuta kwenye status kule, weka watu na wasuka. Sasa mtu ana sawa, wengine wanaweka ungo zao, lakini sasa mume wako sasa ni mimi sioni mawiano ya mume. Sasa sijui onekana unampenda sana, sawa. Lakini kwa nini usiweke biashara yako kule? Kwa nini usiweke viatu unavyovileta kwenye status yako? Kwa nini usiweke dagaa unaowauza? Kwa nini usiweke samaki? Kwa sababu kuna mtu siku hiyo anaweza akawa anapitia baadaye akaona samaki wa moshi au wale wakavu. Akakupigia simu, unauza samaki wakavu? Nauza. Uko wapi? Niko ng'ambo. Kwenye kona tu nakuja, anakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Onesha kwa vitendo uzuri wa bidhaa zako. Onesha kwa vitendo. Kuwa msafi. Niliona mahali mtu anapika chakula, anapika chakula, anapika chakula. Sasa maji yakawa yanaisha. Anapika supu. Badala ya kupata maji akachukua nayo shaka mwaga kwenye supu. Sasa halafu unajua ule ni uwaji kabisa, kwa sababu ile ni sumu. Mtu anaweza kuugua tumbo, akahalisha, akaugua ini, likafeli, akafa. Hawa watu wanasikitika tu watu wengine. Unajua unaweza ukaua bila kujua. Unaua. Wewe maji unayaoshea. Huku supu imepungua. Umeona wateja wameongezeka, kwa nini usilete maji? Kama nilivyowaambia tu supu mimi nimefanya nini? Nimemaliza. Sio ukadakia maji ambayo ni machafu, unakuja unayamwaga baadaye unaambia inakuja sasa hivi. Sisi ni Wakristo, uza kitu ambacho ni kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kuwa msafi. Mwingine anapika ugali mara ile kopo nalipitisha tu mkono. Sasa mteja akiwa anakucheki huku harudi. Utashukia tu mama anakwambia mama anakuja mara moja. Anaondoka. Anakwambia jamani pale sio pakula. Maana ukipenga huku, ukipenga na huku unashika nani huku. Mwingine anafanya hivi, anafanyia kwenye ugali kabisa. Mteja kama anakuona huku, ikatokea mteja wawili mmoja akakuona, umepoteza wateja karibu 10. Maana wakitoka pale wataenda kuambia na leo tunakula wapi? Hivi jana mliona kwa yule mama pale. Sikuambia, alikuwa anapika. Unajua yale manani alikuwa anaweka mle mle na viatu. Halafu unashika na nguo yako na nguo yenyewe unaijua. Lazima kuwe standard ukitaka kufanya biashara vizuri, watu wakuamini. Sasa watu wanalalamika wanaonaga kwenye TV, labda mabinti wa kazi wanateswa huko. Mwambie jamani, huyu mama kamtesa huyu binti wa kazi, wakati na wewe unaua watu kwenye biashara yako hiyo. Nyanya mbovu unazifunikia. Akija mteja hapa 100 100, unayabeba na yale mabovu. Kitu kama kimechacha, mwambie kimechacha. Nyanya zimeoza, mwambie kwa kweli nilikuwa na nyanya, lakini sijui kama utazipenda. Hebu ziangalie hizo nyanya. Sitaki yeye mwenyewe aamue. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mkweli, bila kwambia uwe mkweli, unakuweka huru. Mwambie hebu ziangalie hizo nyanya. Kama utazipenda nimebakiza hizo. Atakwambia mimi hata haya bwana. Mwambie basi nipe shilingi kadhaa, unamtajia. Lakini usifiche. Bwana Yesu asifiwe. Usione haya kuzungumza juu ya biashara yako hata kama ni ndogo. Kama nilivyokuwa nawaambia, hata kama una biashara kadogo, usione haya kukaweka profile, status weka. Mtu unamkuta kama saizi tunafundishana wengine, saizi nitawakalimu. Hata nakutana, mama ndio umeanzisha ya mwanangu, kumbe ni yako. Yawezekana ungeniambia ya kwako ningenunua. Sasa umeniambia ya mwanao, mimi na anasema kumbe ya mtoto wake sio yeye. Sasa unaweza nikakuhurumia. Mtu anaweza akakuona, akakuhurumia. Baada tu mwanangu alienda pale dukani ameniachia tu hapa, lakini hapa 400, hapa 200, hapa 300. Hapa anakaa pembeni. Unamsubiri, mbona haji sasa? Sijui na watoto hawa, kumbe hata mtoto hayupo. Kama ni yako sema ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unauza mahindi ya kuchoma sema ya kwangu. Mwambie haya ni ya kwangu, kwa kweli haya nimeyakata jana. Ingawa sio mazuri lakini kwa afya na lakini haya ndio nimeleta leo. Achague yeye mwenyewe atasema nipe hata kama la jana. Bwana Yesu asifiwe. Mteja, niwaambie habari ya mteja. Niende tu hapa. Ni mtu au taasisi ulionayo uhusiano wa kibiashara. Si kila mteja anayekuja kwenye biashara yako lazima anunue. Si kila mtu anayekuja kushika nguo. Hata nyinyi mnaendaga mle madukani, mnazinunua zile nguo zote mnazozishika. Maana yake ni tabia ya mteja. Si kila mteja, kuna mwingine anapita tu anaangalia umbile la kibanda chako, ameshika ameweka nani mfukoni, ukimwambia anakwambia naangalia. Si unamwambia kama unaangalia uondoke sasa.
Yawezekana atakuja kuna siku hata baada ya miezi 6. Ukiona kitu mahali huwa hatusahau. Hata yule anayekuja kuuliza na kutembelea biashara ni mteja vile vile. Ongea naye vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yasiyofaa kwa wateja: kubishana na mteja. Usiingie ligi na mteja. Zungumza kiasi, mwache mteja ajieleze shida zake. Sio mbali, subiri nikueleze, subiri wewe hujui. Yawezekana unaongea na mfanya biashara mkubwa anayejua biashara hii unayofanya vizuri. Ametoka zake Mwanza, ameona apitia Tabora, akaja. Kesho yake akaja kwenye biashara yako, akajifanya si tajiri kabisa. Akamwambia mama, habari ya biashara nzuri. Unauzaje hivi? Lakini sasa mama, kwa nini usingefanya hivi, usingefanya hivi, usingefanya hivi, usingefanya hivi? Yawezekana ni mfanya biashara mkubwa. Sasa unaambia mimi sifanyagi hivi. Viache hivyo hivyo viatu vyangu, usivigeuze. Usimkatishe mteja anapozungumza, tulia. Usikate tamaa. Sio tamaa, mteja anaposema bei kubwa, badala yake mweleze kwa nini unauza kwa bei hiyo. Ongea na mteja akikwambia mbona pale wanauza hivi na wewe unauza hivi hapa. Ongea naye mweleweshe kwa nini wewe bei yako ziko juu kuliko pale. Usimlazimishe mteja kununua, bali mshawishi mteja, usimlazimishe. Umegusa, unainunua. Mimi vitu vyangu ukigusa unanunua. Nitakinunua lakini sitarudi tena. Au nyie mnao akina mama mnapenda sana kulala mchana kwenye maduka. Analala. Hodi. Ya kwanza hodi, ya pili karibu, anaitikia kule. Sasa hapo nzuri, anakuwa amelala. Baadaye unamwambia mama, unauzaje kiatu kile? Anakwambia kipi kile? 20,000. Unamwambia mama, naweza kakishusha kile. Sasa kwa sababu umechoka, umelala. Mwambia nikikishusha unanunua. Sio lugha ya mteja. Halafu mkishindwa kuuza mnakuja kusumbua wachungaji maombi. Niombee biashara yangu haiendi. Na wachungaji wana katika jina la Yesu Baba, na kesho huuzi. Mchungaji yani pale sijui kuna chuma ulete. Chuma ulete ni wewe. Kama tulivyosema, unakosa hekima ya nini? Ya biashara na maarifa na akili. Kwa nini usinyanyuke na umekwenda mjini kwa ajili ya kuuza? Kama umechoka, kama huna mudi ya kukaa dukani, bora umesemea nyumbani. Leo sina mudi. Baba fulani, naomba uende mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifika kwenye biashara hii, michezo mingine acheni. Mtu ameokoka kweli, anaenda na Biblia. Napendaga sana kutoa mfano. Mwokovu sasa anaenda na Biblia. Unaziweka vizuri na kilemba umefunga hapo. Anaenda sasa. Cha kutuma, sijui naimbaga nyimbo gani zile za wokovu. Anafika dukani. Kweli anafika, Baba, katika jina la Yesu, analitakasa lile duka, naomba vizuri sana. Baadaye anaanza kusoma sasa. Anafungua Wafalme wa Pili, labda kitabu cha Danieli. Akatoka huko. Na hivi mkiokoka mnanunuaga na miwani mnaweka hapa. Akafika mpaka nchi ya kwao. Mteja anakuhodi. Na alipokuwa Sabato, karibu hodi, karibu. Yesu akamuona. Unajua ni ulokole feki sana. Analeta hela. Wewe unasoma Biblia. Badala ya kusema kwamba hodi, karibu, karibu mpendwa, karibu sana. Habari za huko, karibu sana. Unaweka Biblia pembeni. Maana akiondoka utasoma tena. Mimi sikukatazi kusoma, ila uchanganye muda gani wa kusoma na muda gani wa kuweka Biblia pembeni. Sasa nyinyi mnapiaga, mnafika kule na hata anasoma tu. Mteja anahangaika, anamwambia chagua utakayoipenda utaniambia. Lutu akamuona.
Ya Injili tunaliweka sasa, maana ni uzima wako. Anali nyinyi warokole nyinyi, tunataka warokole muwe na uwezo wa kifedha, maana Biblia imeahidi uwezo wa kifedha. Imesema ukisoma Kumbukumbu la Torati inasema utakopa bali utafanya nini? Utakopesha. Nyinyi mnakopesha nyinyi? Si mmejaa madeni? Wakati Biblia inasema ukiokoka maana yake pale, yani maana yake wewe ni unakuwa unakopesha. Unakuwa una uwezo wa kiuchumi. Hizi tabia ndio zinatufanya uchumi wetu ushuke. Jua wakati gani utafanya nini, wakati gani utafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama umenielewa. Akifika mteja, weka kila kitu, shughulika na mteja. Umelala, umejilegesha, nyanyuka. Ndio maana kuna watu hapa waume zao hawaruhusu kwenda kwenye maduka. Maana akienda hauzi, analala tu. Lakini sasa ikifika saa 4 tu ameagiza supu, anakula hela za dukani, analala tena. Mchana anaagiza wali na nyama na samaki, anakula. Jioni anarudi, mama ameshiba. Umeuza shilingi ngapi? Yaani wateja wakuwemo kabisa. Nauza 20,000 tu. Anasema umeuza mbona mimi jana niliuza 200,000? Labda unaenda wewe mwenyewe. Maana si analala tu. Ukifika changamka. Bwana Yesu asifiwe. Usimlazimishe mteja kununua, bali mshawishi. Usinywe, usivute wala usile mbele ya mteja unapokuwa unauza, anaweza kukwazika. Ni pamoja na kwamba usioneshe, yani maana yake kwamba kuna mteja akiona anajisikia vibaya. Kwa mfano kama sio wa dini yako, si ndio? Kwa sababu kuna mwingine mkali kabisa. Usinywe, unakunywa bia, mteja anakuja, yawezekana yule hanywi bia, hicho tu anaweza akatoka kabisa na asinunue. Usivute, kama unavuta, wanaume 700. Yaani kwanza hapo anasema tu Mungu nisaidie niondoke. Hapa 900. Kule 2900. Vipi nikuuzie wapi? Anasema hebu nisaidie. Anasema basi tutaonana baadaye. Rudi rudi rudi, umeshajifukuza. Sasa kila sio mimi sio. Wewe unaongea utakuwa kama exhaust ya pikipiki, huku naongea huku bila nani. Wala usile mbele ya mteja anapokuwa anauza. Kuna wengine hapendi ule. Bwana Yesu asifiwe. Usimkejeli. Kumdai mteja kitu chochote nje ya utaratibu ndipo huduma itolewe. Kuna wengine anafika pale unamtengenezea mazingira mengine. Kutotekeleza ahadi haviruhusiwi. Namna ya kujenga mahusiano, kila mara msalimie, muulize. Mimi nilikwenda siku moja hospitali fulani, niwape ushuhuda. Ile hospitali nikatibiwa. Baada ya kutibiwa nikapewa dozi. Ile dozi nikarudi nayo nyumbani ya huo ugonjwa. Ulipofika muda wa kunywa nikaona simu inaita. Nikauliza nani? Ah, sisi ni wewe ndio fulani, ndio hospitali imetoka hii hapa fulani. Ah, sawa sawa. Hebu baba, muda wa dozi umefika, kunywa baba dozi, kunywa baba. Kunywa, unazikumbuka dawa au nikusaidie? Nikasema nazikumbuka. Unakumbuka tulikupa dawa gani? Nikazitaja. Nikamwambia kunywa hivi, kunywa hivi, kunywa hivi, nikanywa. Si ndio? Nikalala. Asubuhi tu nikapigiwa tena simu. Halo, umeamkaje leo mgonjwa wetu? Nikamwambia najisikia vizuri. Umekunywa dawa? Sijanywa. Lakini umekula? Hapana bado. Hebu kuna saa kama moja hukunywa dawa, hebu kula kwanza. Tafuta chakula mahali popote, nikala. Ilipofika tu muda nikapigiwa. Hivi nikiugua tena sitaenda ile hospitali? Yaani nikawa kama mdoli. Yaani nikawa naona hii ndio hospitali sasa. Paka dozi nikamaliza. Na nikamwambia bado najisikiaje? Najisikia nimepona. Kama hujisikii vizuri uje tuongee kidogo labda tukuone. Ile hospitali siku nikiugua tena ni huko huko. Kwa hiyo kila mara kabla ya kumjibu mteja hakikisha umemuelewa anataka nini. Kuwa mkarimu, wahudumie kwa tabasamu, wahudumie wateja kwa umakini na kwa uwazi. Inapobidi ruhusu wateja wazijaribu bidhaa.
Zako kama zinajaribishika. Si unanielewa? Kama inawezekana zikajaribiwa. Kuna baadhi ya hoteli kubwa mimi niliona nchi za watu, yaani kile chakula ambacho utakwenda kukila mle ndani unakionja nje, wanakuwepo wahudumu wa kukuonjesha. Kama utakwenda kula samaki, yaani unaonjeshwa samaki ambaye yumo ndani wa ladha gani na mla huku nje. Sasa nikasema hivi, kwa nini kwetu hizi hazipo? Nikapata jibu, wakiweka hivyo watu watakuwa wanakuja wanaonja, akishiba anaondoka. Wakija tena, kwa sababu akipata tu njaa anasema hoteli tulikuwa tunaonjesha, anaonja, kwa sababu ni wengi kabisa wanaonjesha pale nje. Nikasema kwa hizi hazipo kwetu kwa sababu mtu ataonekana ndio kakula lunch, anafika samaki wali nini nini mpaka katoke mwisho kule, keshashiba moja. Lakini wale ile nchi nilifurahia, ukila ukionja ndio anakwambia karibu nyumbani. Na walivyo wanani waungwana, anaingia anaandaa. Yaani kwanza hahangaiki kuagiza. Mpaka sisi tunauliza umepikaje? Hivi ina ladha chumvi nini? Lakini unaonja kule. Ukiingia ndani umeshajua utakachokwenda kula. Ukifika hapo unaagiza kile kile. Kwa hiyo ikiwezekana watu wajaribu waruhusu. Nikajua Tanzania hakuna hiki. Wakionjeshwa itakuwa shida.
Hata karanga.
Hata karanga, mtu anaonja karanga, akimaliza anamwambia nenda zako. Anakula, anaonjesha huyo, anaonjesha na huyo, anaonjesha. Akionjesha wanne, hamu ya karanga imemwisha, hanunui.
Mwendeshaji, naona mimi nimewahi kuona kwa sisi wa watu wa huku, tumia mfano mbaya, wale wavuta tumbaku, wale wavuta tumbaku, anafika anaonja toka huko anaondoka zake.
Wavutaji. Wavutaji.
Ndivyo anavyofanya,
Si hata matikiti naona mnaonja. Akionja akilila na chungu kata moja akikupa tu hivi.
anaondoka.
Alafu anamwambia sio matamu sana. Kumbe amemaliza. Lakini wenzetu wako vizuri, akionja anafanya nini? Kwa ajili ya kumtia moyo. Kwa hiyo namna ya kujenga uhusiano mzuri inapobidi, ruhusu wateja wasijaribu bidhaa zako kama ina nani, lakini hudumia kwa tabasamu. Kama huna mudi ya kazi usiende. Sio unapigana na mmeo huko, unaleta yale matatizo yote mpaka kwenye biashara huko. Unamwambia tu hodi, karibu. Unauza hivi, una kadeti sina. Kumbe mama sina iona kama sio size yako hiyo. Yes, wapo. Malalamiko najibu kwa uangalifu. Mtu akikwambia juu ya bidhaa zako, pokea shida hiyo. Usiseme mimi nimeshakujua wewe, usinirogee biashara yangu. Wewe ni nani? Pokea malalamiko na jibu kwa uangalifu. Uza manufaa ya bidhaa, sio bidhaa peke yake. Kuwa na subira. Kwa nini wateja wengi ni wazito? Kwa sababu wateja wengi ni wazito wa kuamua. Kwa hiyo kuwa na subira, sababu wateja wengi ni wazito. Mambo yanayoharibu mahusiano na wateja nitakuwa nayataja: uso wenye hasira, uso unaonesha kusononeka au kuchoka, kutojali mteja anapokuja, kutokuwa na majibu ya kutosha kwa wateja juu ya bidhaa zako au huduma zako, kutohudumia mteja pole pole. Yesu asifiwe. Ukiuza size change tu kuipata mteja anakaa nusu saa. Kwanza ukipokea hela yake inapigwa simu, halo shoga zao nzuri, uko wapi? Niko hapa ninakusu. Yaani jana kwa kweli ilikuwa balaa. Jana hapo umeshikilia hela ya mteja. Jana ilikuwa balaa. Kwa nini? Yaani ile harusi haikunoga kabisa. Anashindwa tu kukuambia mama, hebu nikurudishie. Alafu nipe hela zangu. Na mwingine anaenda watoto. Akipewa hela ndio anakatuma. Luka, kimbilia, unajua nani Luka kaniombea change. Itoto linakimbia likifika nje linalirusha hela linaanza kuruka nayo. Wewe mtoto nitakupiga wewe. Mtoto anaenda tena anaona wenzake anakimbizana nao hivi mpaka ikaje change. Mteja atanyamaza, atakusamehe, atasubiri hiyo change, utampa, hutamuona tena. Kuna makosa madogo madogo tunayafanya sana. Kama ni change, toka wewe mwenyewe. Mwambie subiri Baba, subiri. Kama una shida, hebu kaa kwa nje hapo. Una kitena akikuona unakimbia na kidogo unafika. Na che anakuona unarudi. Baba, change yako hii hapa. Karibu sana. Atasema nirudi tena kwenye hili duka. Nirudi tena hapa. Wewe unatuma mtoto kwenda change. Mtoto anaenda anazirusha zile hela. Anakuja mpaka akapate change na kurudi, anayarusha mara anaanza kucheza kama nini tiari bado. Umtukane aje, maana ana mambo mengi mtoto. Mpaka akafike tu. Shida. Kwa hiyo kutojali mteja anapokuja, na hii ni tatizo letu sana. Kutokuwa na majibu ya kutosha, unaulizwa biashara fulani anataka huduma polepole kama nilivyosema, lugha isiyofaa, naanza kumtukana mteja, isiyokuwa na faraja. Lakini kuna wengine sasa kujenga mahusiano ya kimapenzi na wateja. Mteja wako baadaye anakuwa mpenzi wako. Siku mapenzi yakiisha, hata kama alikuwa ananunua mzigo wa milioni 2, huyo tena umeshampoteza. Sijui kama mnanielewa. Yaani hata atanunua wakati mapenzi yako. Siku mmekorofishana kwenye mapenzi mpaka biashara inaathirika. Alikuwa ananunua mzigo wa milioni 2, umuone tena utakuwa unamuona yule. Simesha shindana. Kwa hiyo sio jambo jema.
Mwalimu, kuna vitu unavyoviongea.
Kupo.
Nilisafiri nikaenda sehemu moja, tulifika kwenye hoteli. Tulipofika pale kwenye ile hoteli tulisalimiwa vizuri sana. Siku tunaondoka, akasema ndugu yangu, hebu msiondoke, msiondoke. Mndoka saa ngapi? Ni saa 12 asubuhi. Saa ngapi? Saa 4. Jamani, piteni pale counter ni masista. Nitakuwa natoa zawadi. Asema zawadi. Fika pale nani pale kwenye counter, anatupatia sausage. Sausage ni ndefu zile sijawahi kuziona. Tatu tatu. Jamani, karibuni sana, karibuni sana. Au utumiaji anatumia. Kama utumiaji sasa nikupe kitu kingine. Kitu napenda kitu fulani, anakupa. Take away anakupa, anaondoka. Ile hoteli kila mwaka huwa nikisema ninakwenda kule.
Lazima uende.
Yaani kule kwenye hiyo ni moja. Tabora hapa hapa stationery. Kuna bwana mmoja anafanya stationery sana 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 pale mjini, simtaji. Ukifika wana kazi nyingi sana. Wanaruka. Kaa sasa hivi tu anakuletea. Nipe soda, nipe soda. Wewe soda gani? Soda hiyo unapewa ya baridi kwanza. Pale ukamaliza kunywa, ile kazi ya mtu wa kwanza imekwisha. Na wewe unaingia. TV iko pale. Unapenda nani? Unapenda mpira nini? Yaani ana entertain.
Yes.
Nikasema hiyo habari cha mtoto. Nilikuwa nasafiri mkoani, nikasema nipande basi gani leo? Nikaanza kuwaza, tena akaniambia panda basi fulani. Kwa nini? Panda tu. Kupanda mle. Hapa na hapa nataka sehemu fulani. Anapita unakunywa soda gani? Tukaendaenda pipi gani? Nikapewa. Fika sehemu fulani nataka nani pale mjini zabibu. Yaani mpaka tunafika. Siwezi kununua maji, sikununua juisi, mpaka nafika nakunywa nyumbani.
Mpaka unafika. Kwa sababu hivyo vinatosha, ni vyakula mpaka unafika wala huli.
Sasa ya pili sasa naenda basi gani? Kuna haja tena tafuta basi mjini. Na unga mle mle, hoteli ile ile, stationery ile ile. Kwa hiyo ni entertainment na jinsi ya kuwakarimu wateja.
Kabisa.
Asante.
Kwa hiyo motisha, nilifundisha habari ya motisha. Kwa sababu kuna mwingine akija hapa, kwa mfano umpe soda, umpe karanga, umpe sijui nini, ana haja ya kununua chakula njiani. Anasema na hivi nasafiri, sitaki kukaa na shuka shuka. Hivi hivi navumilia, nitakwenda kula nikifika. Kwa hiyo na siku ya kukata narudi, anasema kanikatieni basi fulani, kwa sababu anajua akiingia tu mle hatumii hela yake njiani mpaka anafika. Hata hiyo kuna wengine ukifika ukinani tu kitu kitaka kulipa, anakuambia hiyo hapana, hiyo hapana. Si umelala siku hiyo hapana, hiyo ni bonus yetu. Kwanza hapo ukipita vimeisha vyumba pale. Hakuna kama cha pembeni pembeni.
Kesho
Au basi ngoja hata nikalala, lakini kesho nitakuja kuuliza, kwa sababu zile huduma ulizokuwa unapewa ni za muhimu sana. Ni za muhimu mno. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupokea zawadi kutoka kwa wateja zenye lengo la kutoa vipendeleo sio nzuri. Kuweka vibaya, kuharibu au kupoteza vitu vya wateja. Mteja kwa mfano amesahau simu, amesahau kitu fulani, kuwa mwaminifu. Ukimrudishia mteja anajua pale ni sehemu ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuwazungusha wateja badala ya kutoa huduma moja kwa moja, unamzungusha hivi, unamzungusha hivi, sio jambo zuri. Ni maana ya kumridhisha mteja ni pale mahitaji au matakwa ya matarajio ya mteja yanapotimia au yamekuwa yamekidhiwa. Ndio maana ya kumridhisha mteja. Hii kompyuta inavumilia.
lakini tu tunaendelea bado dakika 20. Saa 12 kamili kipindi chetu kinakuwa kimeishia hapo. Basi atakaribisha mawili matatu.
Bado dakika 20 eh?
Baada ya 20.
Okay. Ngoja nione nifike wapi hapa. Na vitu huku kama mitaji, mikopo. Siku nyingine tena wale si akitualika tutakuja kuviangalia. Biashara unaweza kufanya kuanza kwa mtaji mdogo, madeni tutakuja kuangalia, lakini ngoja nimalizie hapa kwenye aina za wateja, kwamba kuna wateja wanapenda uwasifie ndio anunue. Bila hujamsifia hajafanya nini? Hajanunua. Kwa hiyo ni lazima uswitch usifie. Kuna mwingine anajua tu kwamba yeye ndo akinunua pale anakuunga kuliko wateja wengine. Mpe sifa yake. Kuna wateja wagumu kuelewa. Mwisho unamuuliza wewe ni Msukuma? Sasa unaharibu sasa. Wewe mbona uelewe, wewe ni Msukuma au ni Muha? Sasa tunaongelea biashara, mambo ya makabila yameingiaje? Kuna mwingine ukimtajia kabila yake anajisikia vibaya. Ni wagumu wa kuelewa. Mueleweshe mpaka akuelewe. Lakini kuna wateja wenye hasira. Anafika tu kama amechukia. Wewe mpende. Lakini kuna wateja wa kimya. Wewe usimzungumzie. Kuna mteja anafika tu anaangalia. Bado anamwambia tukuhudumie nini? Labda ya kwanza akakuangalia. Baba tukuhudumie nini? Mbona huongei? Sasa unamfuatilia. Mwache. Yawezekana mwisho atakwambia tu kwamba kuna wengine mkimya tu atakwambia unauzaje hiyo? 80,000 shusha. Unashusha. Na hiyo hebu nishushie kile kitu. Weka shusha. Shusha kingine. Sasa usishushe vingi baadaye unamwambia na utanunua. Mwache. Ashuke baadaye atakwambia tu piga hesabu shilingi ngapi hapo? Hii ngapi kadhaa na hii ngapi kadhaa na hii ngapi? Piga hesabu. Unapiga hesabu anachukua. Unasikia tu hela anachukua anafanya nini? Anakulipa. Hata anaondoka hamjaongea, hamjafanya nini? Wapo. Mwingine anakuambia tu vimo vitumbua vingapi? Unamwanza vyote. Sasa ameuliza vimo vingapi huko? Sema 200. Kwa unauzaje ngapi? Hebu una mfuko nifuatie mfuko. Sasa unaangalia kama ananipa vitumbua vyote. Hivi kwa nini sinunue hata mfuko wa 500? Si ndio? Bado namwambia mfuko 500, anamwambia kama ni 500 acha. Anaacha vitumbua anaenda pale, ananunuliwa mfuko, anamwaga vitumbua anaenda. Wakati mwingine angalia mteja na nini mteja anachokichukua. Je, ukimpa ofa hata ya mfuko. Unajua mfuko mnaweza mkavunja biashara mwingine. Ukimsumbua tu mfuko. Sasa anakuambia ingiza hiki, ingiza hiki, ingiza hiki, ingiza hiki. Basi ngapi hapo? Hapo ni 12,500. 12 bado na ya mfuko. Hujapiga tu hesabu kwamba hivi hapa nimeingiza ngapi. Kwanza haina haja ya kuuliza ya mfuko. Wewe nenda tu. Ngoja nije nikuletee mfuko baba. Nenda kanunue mfuko. Ukisema tu ya mfuko bado hivi na mfuko nanunua basi acha. Tena akina baba wengi wanapenda sana. Ukimsumbua tu sana anakuambia basi acha. Kanunua mahali pengine. Kwa sababu anakuingizia ngapi? Unang'ang'ania mfuko wa 200. Kwa nini? Kwani ukichukua hiyo 200 ukaununua huo mfuko wewe? Haina haja hata ya kumwambia habari ya mfuko. Bwana Yesu asifiwe.
Usimdharau mteja.
Hey.
Naongea sana kwa sababu si mifano. Bahati mbaya ilitokea miezi kama miwili hivi, nikamsindikiza ndugu yangu kununua jeneza. Tunafika pale jeneza yako hapa tu sehemu fulani hapo. Mazuri sana.
Majeneza.
Majeneza. Huyu bwana akaniambiaje? Jana nimepiga kazi ya nikamwambia ya aje akaniambia hivi, jana nimeuza jeneza shilingi 480,000 kutoka kwenye shilingi 800,000. Yaani siamini kabisa. Ilikuwaje? Akasema jana nimepata kazi ya 100,000. Ukimwangalia alivyovaa, yaani haeleweki kabisa. Bwana kumbe ana cheo jeshini, miaka sijui ngapi. Akaja pale anataka jeneza. Nikamwangalia angalia, nimechoka muda wote, shilingi jeneza, nikamwanzia mbali ili asinunue, lengo auzie wengine, sababu huyu kavaa vibaya hana hela. Akamwambia shilingi ngapi? 480,000. Niweke. Kesho naichukua hiyo. Weka. Akadharau. Sio kesho bwana, ngoja kidogo basi. Akazunguka kidogo hapa nyuma kwenye gari akachukua, akampa hela, akaondoka jeneza akaliacha. Asubuhi yake akaja na msafara wa gari za mabosi. Alafu yeye ndo alikuwa in charge bosi mkubwa. Anafika kwa jeneza yetu, akamkuta yule bwana asubuhi jana. Mimi jana nilinunua. Akamwangalia hivi akaanza kutetemeka. Kumbe Ndio bosi wa in charge hivi, akasema ningemdharau pale wale, si ningeaibika. Kwa hiyo kumbe usimdharau mtu, kumbe ni mtu usiyemjua. Asante mwalimu.
Kwa hiyo amenisaidia sana hapa nani Wallace. Usimdharau mtu kwa kumwangalia. Sasa hivi kuna watoto wadogo wana hela kuzidi hata wazee. Sasa kuna wengine wanaangalia ukinenepa ndio una hela. Kuna wengine sasa hivi hanenepi, hafanyi, lakini ana hela. Kwa hiyo unani kama nilivyosema hivyo. Kwa hiyo kuna wateja wa aina hizo, lakini kuna wakimya, kuna wacheshi, kuna mwingine akifika mle kwenye biashara yako anabadilisha, anakuwa yeye ni mwenye duka lake, anaanza kukaribisha na wengine, njoni 200 hapo. Yeye hanunui, baadaye anasema ngoja ninunue, ananunua na soda. Mama kiti unampa, baba kiti anakaa, anaanza na kunywa. Sasa akija mtu anamwambia zingine ziko kule, unapata na msaidizi. Unaona? Kwa hiyo na wengine wako hivyo. Lakini kuna wenye mlengo wa imani za kidini. Na yeye kama nilivyokuwa naongea hapo, mlengo wa imani za kidini akifika anaweza akawa na mfumo fulani kwa sababu ya imani yake. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini sana. Lazima tuwe makini sana. Baada ya kusema hayo, labda nikaribishe maswali.